Moja kwa moja nikiwa ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, niko na mwenzangu Oscar, lakini unaweza ukajionea maajabu mtazamaji, pamoja na wewe Oscar.
Ndio.
Wale unaowaona pale ni ng'ombe, wale ni ng'ombe ndani ya hifadhi.
Sehemu kubwa ni ng'ombe,
Sehemu kubwa pale ni ng'ombe, wako na punda milia, wako na punda milia.
punda milia.
Sasa tunaelekea wapi Oscar?
Ni vitu ambavyo vinasikitisha, na kama taifa lazima tuone ni namna gani tunaweza tukachukua hatua, kwa sababu mimi siwezi kutoka Kaliua na kuja Ngorongoro na kuja kutazama utalii wetu wa ndani, na kila siku tunahamasishana kwamba watalii wa kwanza lazima tuwe sisi ambao ni wazawa, na kuja hapa na kutana na ng'ombe.
Ndio. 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 Wenyewe ndio.
Yaani kuja kwenye hifadhi, cha kwanza kuona ni ng'ombe. Hawa ng'ombe si ningewaona Kaliua. Sasa naishi Dar es Salaam, hawa ng'ombe nawaona Tabata, nawaona Kinyerezi, ng'ombe wapo yani.
Ndio. Yes, ndio.
Halafu ni ng'ombe ambao wamechanganyikana na pundamilia.
Ndio.
Yaani mimi ni Mtanzania, natoka Kaliua na kuja Ngorongoro kuona ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nisafiri huku kote nije nione ng'ombe wale.
Hiyo ndio hali halisi, lakini si upande huu tu, lakini hata upande wetu huu hapa wa pili utauona ndio ule.
Tena huku hakuna pundamilia kabisa.
Huku ni
Huku hakuna pundamilia, ni ng'ombe 100%. Na hawa vijana wana umri wa kwenda shule hawa. Hawa watoto wadogo hawa wanatakiwa wawe shule hawa.
Wanachunga. Na Oscar pamoja na mtazamaji anayetuangalia, 64% ya watu wa hapa Ngorongoro hawajui kusoma na kuandika.
Ndio. Ndio. Tunaenda wapi sasa? Yaani huku tunakoelekea ni wapi yani?
Ni wapi
Madarasa yanajengwa, watoto wadogo wa shule hawa wako wanachunga ng'ombe ndani ya hifadhi ya Ngorongoro
wote hawa ng'ombe Ngorongoro? Na hii hifadhi inaingiza pesa nyingi sana, na tunapoelekea na kwa jinsi unavyoona ng'ombe hawa, kuna wakati hifadhi itapotea kabisa.
kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi tu tukiripoti kutoka hapa Ngorongoro, tulichokiona mpaka sasa ni ng'ombe.
Ndio, ni ng'ombe.